Mambo ni mazuri sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tuko hapa na Mnandi JR kuyazungumza kubwa zaidi. Nyota watatu wa kimataifa tayari wametua pale mitaa ya Msimbazi, lakini pia tumeshuhudia mchezo wa kwanza wakiwa Rwanda kule kwenye CECAFA Kagame Cup ambapo Simba anashiriki kule. Nyota wawili wa kimataifa tumewashuhudia wakicheza, lakini nyota wa Kitanzania pia ambao wamesajiliwa dirisha hili kubwa la usajili wameonekana pale wakicheza. Mbungilisha 0-0. Tuko hapa na Mnandi atatuambia matunda ya usajili yameanza kuonekana ama bado sana. Kwema Mnandi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ananijalia pumzi, niko salama, na pia nawashukuru mafansi wangu wanaonifuatilia, wanaonifanya mpaka leo hii niendelee kuwepo hapa na niendelee kuipambania klabu yetu ya Simba. Mimi niendelee kuambia waendelee kutusupport. Tuko pamoja nao na mimi binafsi niko pamoja nao mpaka nitakapoondoka kaburini.
Mambo ni mazuri na tupo kwenye dirisha bado la usajili kuelekea msimu unaokuja. Hadi hivi sasa mnyama Simba ametambulisha takriban wachezaji saba, nikizungumzia wanne wa ndani lakini watatu wa kimataifa. Mnandi, tuje kwanza kwenye hao nyota ambao wanashika kasi sana. Kuna Ibrahim Doumbia, kuna Ibrahim Jabari, lakini kuna Kelesto Mahara. Hao ni nyota wa kimataifa ambao wamesajiliwa na Simba. Kwanza tuambie, umeziona hizi sajili? Wawili tukiwashuhudia huko Rwanda tayari wameingia mule ndani na mmoja ameanza kutajwa kwa makubwa licha ya kwamba hakufunga goli, Ibrahim Doumbia.
Binafsi mchezaji mzuri sana, na uzuri wa huyu mchezaji hakuanza kupromotiwa na viongozi wetu ambao wao wamemscout na kumleta Simba Sports. Yaani huyu katambulishwa kabla Simba hawajamtambulisha. Wakati anatua tu Terminal 3 kapigwa picha pale, video yake imeonekana pale, yeye pamoja na Kalesto wote wameonekana pale kabla hata hawajapiga saini Simba Sports. Kwa hiyo ni nini? Maana yake inaonyesha ishara mbaya kwenye ligi inayofuata kwa vilabu ambaye tutaenda kukutana navyo. Haiwezi kuwa ishara nzuri sana kwao. Hii ni ishara mbaya, na ukiangalia mpaka wale wachambuzi ambao huwa wanasema mabaya Simba Sports, wote wamesema kwamba vilabu vilivyobaki kwa kumpata huyu Doumbia Simba Sports kabla hajatambulishwa wasajili mabeki. Ndio maana watani zetu wameenda kusajili mabodyguard.
Okay.
Baada ya kusikia wanaambiwa wasajili mabeki, wameenda kusajili mabodyguard mapema kwenda kumzuia huyu mwamba. Yaani huyu mwamba ni Victor Osimhen ambaye alochangamka kweli kweli. Yaani ukimwangalia hana utofauti. Ukimwangalia brichi, ukimwangalia miondoko yake, ukiangalia alivyoenda hewani, rangi, wanafanana kwa kila kitu. Kasoro mataifa tu wanaotoka basi, lakini ukimwangalia wanafanana kwa kila kitu. Kwa hiyo naamini binafsi tumepata striker, sisi kama wana Simba tunaendelea kumwombea dua na tutamfanyia kazi kubwa kuhakikisha kwamba yule haguswi na mtu yoyote. Maana wenzetu wana kanuni kwamba akimwona mchezaji mzuri basi wameenda kwenye vibuyu ili wakampunguze kasi asionekane, binafsi aondoke. Mimi nawaambia tu binafsi Doumbia atakuwepo sana Simba na Doumbia atatupia sana. Yaani atatupia sana msimu huu. Binafsi tukumpe ushirikiano. Sasa una mtu kama Kalesto. Kalesto ni chama namba 3. Yaani vile vitu vyake anakusanya watu watatu afu anakuwekea hii hapa. Shindwa mwenyewe kufunga. Wewe unafikiri Doumbia atafunga magoli mangapi? Yeye atafunga goli 100 msimu huu. Haijawahi kutokea kwenye ligi ya Tanzania mtu akafunga zaidi ya goli 30. Mtu wa mwisho alifunga goli 25. Naamini yule atafunga goli 100 msimu huu.
Kwa namna ambavyo tu umemtazama kwenye mechi.
Nilivyomtazama mechi moja na dakika zenyewe chache, siku 10 tu alizoingia zile dakika za jioni. Mwamba anaingia nafasi zake mbili, moja inagonga besela, moja mabeki wataka kujifunga wanatoa kona. Sasa huyo mtu wa kawaida huyo? Huyo mtu ana hatari. Kwa hiyo wana Simba tujivunie kwa usajili ambaye umesajiliwa msimu huu. Naamini utatufikia pale tunapopahitaji. Mimi naamini kombe la Afrika basi ikiwezekana ligongwe kabisa mihuri ya Simba Sports, watukabidhi mapema. Mapema na asubuhi, kwa sababu wachezaji wetu permanent hawajauzwa. Maana walikuwa na window na vilabu vingi, lakini tumeamini kabisa kwamba hawa lazima wabaki ili tuende tukafikisha malengo yetu. Kama tungewauza basi Simba tungeendelea kupiga mark time. Yaani swala la kucheza finali, nusu finali, yani tungekuwa tunaliota usingizini, lakini msimu huu sio ndoto tena. Yaani semi final ile naiona baada ya 74 mwaka huu kwa mara nyingine semi final ndio kituo chetu cha kwanza. Baada ya hapo final.
Mnandi, msimu uliomalizika Simba mmefanikiwa kuchukua makombe mawili, tukizungumzia ngao ya jamii mmechukua, lakini pia tunaenda kuzungumza mmechukua kombe la CRDB. Namna ambavyo ulikuwa unakitazama kikosi na maboresho ya timu yako, namna amefanyika, yamekidhi haja ya kile kitu ambacho mapungufu mliokuwa nao kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu, kwanza kupata yale makombe mawili tuna haki ya kujivunia, kwa sababu haya makombe yote mawili tumeyachukua dhidi ya mahasimu wetu ambaye tunapambana nao hapa. Kombe la Muungano tumewavua wao pale Zanzibar, tukalichukua kwenye fainali, lakini kombe la CRDB kwenye fainali tukakutana na Azam ambao wamewekeana mgongo na wakaja baadaye wakaungana uzazi wa mpango, tukalichukua kombe na wakajifunga wenyewe baada ya kupelekewa moto golini kwa muda wote. Kwa hiyo mimi naamini binafsi makombe yetu yalikuwa na hadhi kubwa na heshima kubwa, kwa sababu kama kombe la CRDB limetumika na vilabu vingi, kwa sababu wameanza ngazi ya mkoa mpaka tumekuja wao championship wametoka, tumebaki.
Wenyewe wa ligi kuu tumeenda kulichukua dhidi ya Azam, tumechukua muungano dhidi ya watani zetu. Kwa hiyo naamini binafsi haya makombe ya kujivunia, na ndio maana tumefanya paredi kubwa ambaye paredi hili limeingia kwenye kinyang'anyiro cha maparedi makubwa duniani. Ukiliacha la Arsenal, linalofuata la Simba Sports. Yeah. Alafu lile paredi sasa la UEFA pia limekuwa paredi namba 3, lakini la Simba ni paredi namba 2.
Kwenye mchezo wa Rwanda huko tumeshuhudia pia wachezaji wa ndani ambao wamesajiliwa wakipata nafasi. Kevin Nashon walianza takriban wachezaji wengi sana wakizawa kabla ya dakika za kipindi cha pili kile kuingizwa sasa wachezaji ambao tumewazoea kuwashuhudia. Niambie, uliona nini kwa maingizo mapya kwenye wachezaji wazawa kuanzia kina Kevin Nashon pale, wametoa kile kitu ambacho mnakitarajia kutoka kwao? Kuna Nathaniel Chilambo pia walianza pale.
Wote walianza na kwa sababu wanaifahamu ligi ya Tanzania na wameenda kwenye mashindano na timu ambayo wamekutana nayo ni timu ambayo ipo hapa muda mrefu, wao toka wanazaliwa wameikuta. Kwa hiyo binafsi wameenda kuiheshimisha na wameenda kujiheshimisha wao kwenye karia yao na mwelekeo wao wa maisha yao ya baadaye. Wamefanya vizuri. Kevin Nashon nimemuona, lakini ukimwangalia ndugu yangu Bakari Msimu nimemuona kazi ambayo kaifanya ile siku mpaka anakuja kutoka, lakini ukimwangalia mchezaji ambaye alitoka Azam FC Nathan Chilambo amepiga kazi vizuri sana, amehamisi kwamba amepata Mlisi Kapombe aliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo sasa hizi manake Duchu ajipange sawa sawa. Manake baada ya kuwa namba 2 anaweza kuwa namba 3. Kwa hiyo ajipange kuhakikisha anapambana kwenye nafasi yake au apande akaichukua ile nafasi kuwa namba 1. Lakini nikimwangalia huyu mwamba anawezekana kwenda kuchukua nafasi ya pili ama ya tatu, kwa sababu Kapombe tunajua umri umeenda, lakini mwamba binafsi mkubwa siku zote ni dawa. Anacheza kwa nidhamu, anacheza kwa uzoefu. Kwa hiyo naamini binafsi wakatumia ule uzoefu wake, lakini yeye anakaa benchi asimalize dakika 90. Kicheza dakika 45 cha pili Chilambo ingia ama ingia Duchu. Yani wawe wanabadilishana pale. Kwa hiyo naamini sasa Kapombe atacheza kwa uhuru kwa sababu ana watu ambao wanaenda kumsaidia.
Eneo la viungo washambuliaji ni kama sasa limeshika kasi kwa upande wa Simba. Kuna Libasse Gueye, kuna Ansi Teora, kuna Mwamba wa Lusaka, kuna Elie Mpanzu yuko pale, lakini ameongezwa pia Kalesto, ameongezwa Ibrahim Jabair pia pale. Watu wanajiuliza sasa nini hasa Simba mnakitaka msimu unaokuja?
Simba tunatafuta mataji, hatutaki masiala, yani hatucheki na mtu sasa hivi. Sasa kazi yetu ni kucheka na nyavu tu. Yeyote atakayekaa mbele yetu tunaenda kubutua. Kuna watu walibeza matokeo yetu. Sawa? Walibeza matokeo yetu ya Mogadishu. Timu kutoka huko nini Somalia. Yeye ikawasumbue. Inawezaje kuwasumbua mkatoka naye suluhu ya bila kufungana? Hawajajua kwamba Simba wameenda kule, ile ni sehemu kwamba ya mazoezi yetu pia. Hatukuwa serious kwamba sababu tungekuwa serious tungepiga full mkoko. Wala tungekula goli 10. Sasa tungekula goli 10 tungewadhalilisha. Sasa sio malengo yetu. Tumewataka wacheze tuwaone na sisi tuwaone wachezaji wetu wapya wakicheza, na ndio wao walipewa nafasi kubwa kuliko wachezaji ambao walikuwa na timu msimu uliopita. Kwa hiyo naamini binafsi mwalimu kuna kitu anakitafuta. Mechi inayofuata kuna kitu atakiona kesho. Kesho ndio utauona mpira unapigwa sasa. Kwa sababu tunaenda kucheza nayo tayari mtu mmoja akafungwa, mwingine akapata matokeo. Kwa hiyo naamini lazima Simba waweke mguu kati. Hata kama tutataka tutoke kwenye haya mashindano, hatuwezi kutoka kwenye hatua hizi.
Okay.
Sawa, eh? Labda tutolewe kwenye hatua ya nusu finali, kwenye hatua inayofuata ama finali tutoke huko, lakini sidhani kama tutatoka hapa.
Libasse Gueye, nyota ambaye juzi alitake over baada ya kusemekana kwamba kuna dau limekuja kubwa na Simba dalili za kumbakisha zinaonekana kushindikana, lakini hapo jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba wakamwonyesha Libasse Gueye pale tayari ametua Rwanda na amesema kwamba yuko sana. Hii ina maana gani kwa upande wenu kuona wachezaji ambao walikuwa ni tumaini kwenye msimu uliopita bado wanaendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba?
Hii ni ishara njema kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Sisi unajua tuna kazi kubwa sana mtaani pengine kuliko hata viongozi. Sisi tunaulizwa mno na mashabiki wetu kila kona. Yaani tutakuwa tuona majibu ya kuwapa. Kwa sababu kuna mwingine atakuuliza kwenye comment. Kuna mwingine ana mawasiliano yako atakupigia simu moja kwa moja ili ajue nini kinaendelea. Kuna mtu kweli anauliza Libasse vipi? Au la vipi? Nikamwambia kuna mchezaji anauzwa msimu huu. Kama tulivyosema awali, wachezaji wote ogopa matapeli hawauzi. Tulizungumza. Na kweli mpaka sasa tunawaona Oula alitangulia mapema lakini Libasse alichelewa. Wenzake wako kule haonekani. Sawa, yuko wapi? Mashabiki wanauliza Libasse yuko wapi? Mwisho wa siku Libasse yule pale kadondoka, yupo kambini. Mwisho wa siku maisha yanaendelea. Kwa hiyo naamini wana Simba waendelee kutuliza pressure, tumeongezea nyama, Simba yajayo itafurahisha. Wale kina Libasse peke yake watu waliingia nyumba nyeupe. Ushaongeza kina Kalesto. Umewaleta hawa kina Doumbia ambaye tunamuita Victor Osimhen. Kitatokea nini? Yule ni Victor Osimhen. Kitatokea nini? Hii ni balaa lingine mjini. Kwa sababu mchezaji ambaye hatakuwepo na Simba. Mimi nawapa tu kwa sababu bado haijawa official, ila mimi nawapa hiyo itakuwa hivyo. Neo Maema naamini hatutokuwa naye. Ambaye watu wakutarajia kama inawezekana akaondoka Simba. Neo Maema kwa taarifa ambayo mimi ninazo, nahisi hatutokuwa nayo.
Kwamba kutakuwa na pengo lake.
Na ndio maana kuna ule kupa unamuona kule yule.
Okay, alifanyiwa majaribio.
Alifanyiwa majaribio yule kiungo. Inawezekana Kama hata yule atawini basi atachukua nafasi yule, lakini kama hajawini yule basi kuna mchezaji mwingine atakuja kuziba nafasi yake. Kwa hiyo
Wewe ulimuonaje Kupa kwanza kwenye majaribio? Maana nimeona watu wengi wanamkataa, wanasema arudi tu alikotoka.
Mimi binafsi sikupata muda mrefu wa kumuona, nilimuona kama dakika 15 kabla hajatolewa, dakika 15. Kwa hiyo sikuweza kumfaidi. Kwa wale ambao wamemuona toka kipindi cha kwanza ndio wanajua kwamba alicheza kinamna gani, lakini kwa mimi nimemuona dakika chache sana. Kwa hiyo siwezi kumpa maua yake na siwezi kumkataa. Nitasubiri nimuone kwenye mechi inayofuata. Akipangwa, naamini hiyo mechi inawezekana nikawepo nikaona, kwa sababu mechi ile nilitoka kidogo, nilikuwa na kikao muhimu sana cha kimaisha na ndio maana sikuwepo, nikachelewa, nikaona dakika 15 za mwisho. Kwa hiyo naamini binafsi nitamwangalia kwenye mechi inayofuata. Lakini wao ambao wamemuona, wengine wamempa credit, wengine ndio hivyo wanasema hapana, atuache. Mimi nitasubiri kwenye mechi inayofuata. Nitajua kwamba nimpe maua yake au niseme pia atupishe, kwa sababu hata hao viongozi binafsi, hao wachezaji wote waliosajiliwa, hakuna mchezaji alijaribiwa. Wote moja kwa moja wameamulika na kuja kuwasaini. Lakini huyu binafsi amekuja kwenye majaribio, inaonekana yeye ameomba kuja Simba mwenyewe. Kwa hiyo anaomba mazingira, anaomba kazi Simba. Kati wao Simba inawezekana mbadala wa huyo mchezaji Neo Maema washampata. Kwa hiyo wanamwangalia yeye, kama atakuwa na kiwango kikubwa kuliko huyo Olompoint, basi wataingia naye kandarasi. Lakini kama atakuwa na kiwango cha kawaida kuliko huyo Olompoint, maana huyo ndo atamaliza usajili, yeye atarudi nyumbani kwake, atakuja kujaribu zali msimu mwingine.
Mnandi, ulioni pengo la Neo Maema? Kwa sababu tunakumbuka nyakati za mwisho kwenye ligi msimu uliopita kiwango chake kilikuwa bora zaidi na watu wakatamani kuendelea kumuona pale Simba. Pengo lake namna ambavyo umeshazungumza kwamba asilimia kubwa hata kuwepo, hulioni ndani ya Simba?
Siwezi kuona pengo lake kwa sababu Neo Maema mpira wake ni kiungo ambaye anacheza sana slow, sio kiungo ambaye anacheza kwa speed. Pamoja na mipira mingi ya hatari kuelekea kwenye lango la wapinzani, lakini binafsi tuna wachezaji wengi hatari kuliko Neo Maema, kwa sababu ukimwangalia Kalesto ambaye kaingia ana uwezo mkubwa mara tatu ya Neo Maema. Kwanza ukiangalia daraja lake la umri tu, ukimwangalia age yake yule bado inaruhusu, ukimwangalia Neo Maema age yake imeenda, anachezea uzoefu. Kwa hiyo naamini kuondoka kwake hakutokuwa na pengo ndani ya Simba. Mimi naamini binafsi atakuja mbadala mwingine sahihi na atakuja kuvaa viatu vyake na kazi itafanyika vizuri na tutamsahau Neo Maema. Wewe jiulize, hata hao mashabiki wanaulizia. Kwa sababu Neo Maema pia hajaripoti kambini. Kuna mshabiki anaulizia Neo Maema? Anauliziwa nani? Libasse Gueye ndio mchezaji alikuwa anaulizia kwa sababu hajaulizia kambini. Na siku ambayo amepostiwa kwamba katua kambini usiku, baada ya ile mechi usiku ile ndo katua kule kambini. Kila mwana Simba alikuwa na furaha na bashasha kokote alipo. Lakini hasuki kwa Neo Maema, pamoja amefanya mazuri akiwa na klabu yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila laheri huko atapokuwa ameelekea. Lakini binafsi atakayekuja atakuja kuziba dirisha lake vizuri na maisha yakaendelea. Mimi niwaambie tu wana Simba tujiandae kununua jezi kwa wingi. Usajili huu, sababu bado kuna mchezaji mmoja hapa ndani akisajiliwa umeme utakatika nchi nzima.
Usajili wa ndani.
Usajili wa ndani akisajiliwa tu umeme utakatika nchi nzima, na ambulensi ziwe nyingi, ziondoke kwenye vituo vya afya, viwe kwenye nyumba zetu. Yaani ziwe karibu na nyumba zetu, kwa sababu watu watakuwa wanadondoka tu kama maboga. Wao wanabebwa kukimbiziwa hospitali. Zikikaa hospitali kule watu watapoteza maisha.
Nani huyo? Nani?
Huyo mchezaji akitambulishwa, umeme utakatika nchi nzima. Ndani ya siku 3 umeme hakuna. Lakini pia ambulensi ziwe nyingi kwenye nyumba zetu nje. Watu watakufa. Mimi nipo hapa. Huyo mchezaji akitambulishwa, sisemi mengi. Na hata siku utambulisho wake kitapostiwa kile kingola kile. Ndio utakisikia kile cha ishara ya hatari kile. Bwana kuna mgonjwa humo au kuna mtu tayari anawaishwa monchwari. Utakisikia kile kingola kile Simba Sports kitapostiwa. Mimi nipo, tulia.
Chuma gani hicho?
Hicho chumba sipime. Hicho ni hatari. Sasa Simba ndio maana Simba naiambia viongozi wa CAF, gongeni mihuri kabisa ile kombe. Hilo letu, kwa sababu kila siku tunauza silaha afu tunaenda kukutana na wale wale. Sasa adui yako unamuuzia silaha unafikiri utashinda vita? Sasa kama silaha yako umebaki nayo, umeongeza silaha nyingine, usishinde vita? Lazima ushinde vita kwa sababu silaha unayo, unaongeza nguvu. Unakosaje kushinda vita? Kwa hiyo naamini binafsi Simba Sports tofauti hata lile jeshi la M23 kule Kongo. Yaani Simba Sports ni jeshi la hatari mno. Yaani jeshi hili ni hatari mno, yaani kila atakayekutana nao lazima achezee kichapo. Kwa hiyo wana Simba tununue jezi kwa wingi, na sisi mimi kama Mnandi Junior nimshukuru tu Mwenyezi Mungu, lakini nishukuru management ya Jayrutty pamoja na yeye mwenyewe binafsi amefanya kazi kubwa, ameona umuhimu wetu, ameona mchango wetu. Naamini muda wote na wakati wowote tutaenda kuingia kandarasi na yeye kwa ajili ya kutangaza jezi kokote pale nchini. Kwa hiyo uwe nje ya nchi utapata jezi ya Simba, uwe ndani ya nchi utapata jezi ya Simba kupitia Jayrutty Investment. Sisi binafsi mashabiki wetu tunawashukuru kwanza, mmetupongeza. Bila nyinyi kutufuatilia tusingekuwa hapa, lakini pia tuvipongeze vyombo vya habari. Bila vyombo vya habari sisi tusingeweza kupata hayo madili. Naamini baada ya dili la Jayrutty na madili mengine pia yatakuwa mlangoni yanakuja. Kwa hiyo naamini binafsi kuna Betway hapo pia. Ana kampuni yake ya kubeti. Inawezekana sasa ana yeye akapata njia kupitia Jayrutty. Hawa watu ni watumie ili mradi waende kupromo watu wa beti. Na watu wa kubeti pia ndio sisi. Kwa hiyo mimi nikimpromo mshabiki wangu ambaye ananifuatilia hata kama alikuwa beti, Namuingiza kwenye kampuni ya kubeti, anaenda kubeti. Kwa naamini pia Betway atapangalia Prizi na pia naye ataangalia, na wale masponsa wengine wote pia wataangalia kupitia nani? Kupitia Jeruti. Kwa naamini binafsi atakuwa mfano wa masponsa wengine ndani ya Simba. Kwa niwapongeze mashabiki wetu.
Shusha vyuma na upande wa pili umeona vyuma vimeshushwa vitatu kwa mpigo pale, wanawaambia kuna MVP pale ameshushwa, kuna top scorer pale ameshushwa, wanawaambia hamuogopi. Na bado kuna vyuma
Swali dogo tu, wachezaji ambao wamemulikwa na Simba wote mpaka sasa hivi wametua. Waandishi wa habari na wachambuzi wote wa taifa hili, wao ndio wamekuwa mashuhuda na ndio wamekuwa wa kwanza kuripoti ile taarifa kabla Simba hawajaitoa. Simba wenyewe wamesajili kimya kimya, lakini waandishi wa habari ndio wametoa zile taarifa za ndani kwamba Simba anamchukua mchezaji kutoka taifa fulani, uwezo wake ni huu, position anayocheza na amefunga magoli mangapi. Lakini hao wachezaji watambulishwa na nyuma mwiko kama fungu la nyanya, hakuna mchambuzi yoyote, sio wale walioshoga futari, hao ambao wapo kwa ajili ya mpira, hakuna aloripoti taarifa yao. Tunastukia tu tukio liko live, mwisho wa siku kaalikwa mtu wa Simba pale kaenda kunajisi kampuni zao ambayo wameingia nazo mikataba, zimepromotiwa kampuni ambayo imeingia mikataba na Simba Sports, wanatambulishwa wale makuli kuja kumlinda Jeruti. Wale makuli wa kumlinda Jeruti. Jeruti sasa hivi asipate shida. Sawa, asitafute shida ya security hapa ndani. Security yao washatoka nje, washaletewa, watalinda ofisi zake zote, watalinda kwenye senta zake zote mikoani ambaye kafungua msimu huu, na yeye mwenyewe atalindwa. Yaani sasa hivi alale nje asilale ndani. Wale jamaa taarifa tuliokuwa nayo unaambiwa wanalinda mpaka kimvuli chao. Wale steward walioletwa na nyuma mwiko, wale wanalinda mpaka kimvuli chao kwa sababu wale wamekuja kufanya wale walinzi. Kwa sababu kuna mchezaji hasa kama kweli wale ma MVP hivi Zambia si hapo tu. Hivi kina Hans Rafael ya kuwaona, kwa nini wasitoe taarifa zao mapema bwana? Kuna top scorer, kuna MVP.
Si Yanga wametoka siri, wanasema.
Siri wapi bwana wewe? Siri ni ya watu wawili tu. Wewe na mumeo, mimi na mke wangu. Hiyo ndio inakuwa siri. Hiyo siri ya timu nzima, kuna siri hapo? Mbona Simba wamejulikana? Hakuna mchezaji hapo kawasili. Wale wachezaji wote wameokota okota, wale ndio maana kwamba wale wametuletea masteward wa kulinda vifaa vyetu vya michezo. Wale steward hamna mchezaji mule.
Asante mnani.
Asante sana.